Unalizungumziaje hili?
Kiuhalisia, mambo ya kujiuzulu kwa makamu wa rais, mambo ambayo yametokea ni mambo ambayo bado yapo kama rumors. Tusubirie serikali itangaze kwamba makamu wa rais amejiuzulu, and then baada ya hapo sheria inamtaka mheshimiwa rais kabla ya siku 14 awe amesha mteua mtu mwingine kuwa makamu wa rais, na jina litaletwa bungeni, litapigwa kura na wabunge walio wengi. Kwa hiyo hatupaswi kwanza kulizungumzia jambo ambalo bado liko kama rumors. Umeelewa vizuri? Hata kama kunaonekana kuna andiko linatembea, lakini tunaamini kama tamko litatolewa na serikali. Umeelewa vizuri? Lakini kwenye chama mimi ni mtu mdogo sana, mimi sio mtu wa kujadili mambo ya chama. Mimi bado ni kijana mdogo sana. Kwa hiyo chama kinajua nani kitampa nafasi kama huyu kweli atakuwa amejiuzuru, na sisi kwa sababu ni mabunge ambao tumetoka ndani ya chama, tutafuata maelekezo ya chama kuona namna bora ya kuweza kuifanya nchi yetu iweze kusonga, watu waweze kupata pesa za kwenda kuwekeza kwenye mifuko yetu ya Zantimiza na Fund. No, unajua tutafanyaje? Kwa sababu lengo ni kwamba watu wawe na hela, waweze kuwekeza, wapate faida, wapate magawio ya Timiza. Sasa kama kulikuwa kuna mtu anaweka mguu chini watu wasipate fedha, sisi hatuwezi kuungana mkono na jambo hilo. Kwa hiyo tusubirie serikali itoe tamko rasmi, na sisi kuanzia kesho tutakuwa tuko bungeni, na kiuhalisia kama taarifa italetwa bungeni, italetwa bungeni na wabunge tutajadili, na tuna uhakika wa Tanzania tutampitisha makamu wa rais mwingine ambaye atakuwa ni bora kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu.
Wa Zuchu pengine tukaziwekeza huku.
Leo ni ZANPF.
Yeah.
Leo ni ZAN.
Sasa si ndo tunawekeza pesa nyingi.
Hela zote ndo zote tumewekeza ZANPF.
Yeah.
Zote. Hela zote alizopewa mtoto tumeziwekeza ZANPF.
Tangu siku ile ulikuwa tayari una mchongo wa ZANPF?
Tayari nilikuwa najua.
Okay.
Kwa hiyo hela zote tumewekeza ZANPF, kwa hiyo mpaka mtoto wake anafikisha miaka 18. Rejesho.
Atakuwa na pesa nyingi. Mpaka umepokea ile nyingine.
Rejesho, mzigo umeingia hapa.
B Levo, nimekusikia unasema kuhusiana na vijumbe. Na vijumbe wengi ni watu maarufu. Na mara kadhaa tumesikia wakiwa wanalalamikiwa kwamba pesa kwa
Tumewakataza Watanzania wasiweke hela kwa vijumbe. Waweke ZANPF kwa sababu hao watu maarufu wanaosema mwisho wa siku watu wanalia hela zao zimeondoka. Kwa ZANPF kupitia mfuko wao wa Timiza Plus Fund ya ETF ni mfuko ambao utawapa watu magawio mara 4. Kila baada ya miezi mitatu unaenda kuchukua faida. Mtaji wako unaweza kuamua kuuacha huko huko. Sio kama unanielewa.
Nakuelewa.
Lakini hao watu wengine wakichukua hela wanaenda kufungua maduka, wanafanya nini? Wengine tunaona anaposti manyumba, anaposti manini, huku wenzake anawaacha hawana kitu. Sio kama tunaelewana vizuri.
Nakuelewa vizuri.
Yes, kwa hiyo kwa upande wangu mimi na kuhakikishia 100% kama wakijiunga na hii mifuko itawasaidia kutoingia kwenye hizo lawama ambazo hazina msingi wowote.
Moja kati ya project kubwa sana ambayo ulitutizi nayo ni nyumba yako. Nyumba kali kweli kweli, lift na nini.
Yeah.
Lakini baadaye ikawa kimya baada ya kuingia kwenye
Yes, nyumba yangu mimi ni kubwa, ni nyumba ya hela nyingi, ni nyumba ina vitu vingi, ina lifti na kila kitu. Kwa hiyo sio nyumba ya kukurupuka.
ulisema ina benki mpaka ndani.
Ule ni mradi, kuna sehemu ya ATM na ule ni mradi. Hizi zingine vyumba vitatu na sebule hivi ninazo nyingi ambazo nimeshanunua, nimeziacha tu nipangisha wapangaji. Vyumba vitatu na sebule hizi ambazo wanapost post watu wengine. Maana ile ni vyumba vitatu na sebule.
Okay.
Sasa hivi ni zile ambazo wanapost post ya vijana. Sisi tunatengeneza mradi. Wewe unajua ile nyumba yangu ina vyumba 12.
Okay.
Sijui kama unanielewa.
Nakuelewa.
Ina sehemu ya helicopter, ina sehemu ya
Sehemu ya kutoa helicopter. Mashallah.
umeelewa, ina swimming pool juu na chini. Ina sehemu ya ATM. Watoto wakitaka kwenda shule unawapa kadi zao, wanaenda wanatoa hela, wanaenda ondoka nje, wanaenda nje. Kama unanielewa vizuri. Na mpaka upewe ATM, benki lazima ikufanyie assessment, igundue kwamba kwenye akaunti yao una more than 1 point something B. Ndio wanakupa sasa kwamba kwa hela zako hizi tunaweza kukufungia ATM yako binafsi.
Ukajihudumie mwenyewe nyumbani.
Ukajihudumia wewe. Waulize matajiri wote hao, matajiri wa kina GSM nani nani, Bakhresa nani nani. Wana ATM wanaweza kujihudumia. Hata ndege, huduma za ndege wanakufuata, sijui Emirates nani, wanakufuata kwako kukufungia mizigo, wanapeleka wenyewe. So ukiona tu tajiri anatembea na mabegi ujue huyo pale yuko hoi.
Oh, wa zamani. Sasa hii project utatushirikisha ikikamilika au kwa sababu ushaingia huko?
Nitawashirikisha. Usiwe na wasiwasi, nitawashirikisha wala usiwe na wasiwasi.
Tutakuja kuizindua nyumba yenyewe.
Kuizindua ndo sina uhakika sana, lakini kuwashirikisha nitawashirikisha.
Na kwa maana ya kutuonyesha kwenye mitandao ya kijamii.
Nasubiri dereva afike basi tu ya.
Okay.
Nasubiri dereva afike.
Wanaingia kwenye shoti, nisamee mwanangu basi.
Wa Zuchu pengine tukaziwekeza huku.
Leo ni ZANPF.
Leo ni Zan.
Asa si ndo tunawekeza pesa nyingi.
Hela zote ndo zote tumewekeza ZANPF. Zote. Hela zote alizopewa mtoto tumeziwekeza ZANPF.
Tangu siku ile ulikuwa tayari una mchongo wa ZANPF?
Tayari nilikuwa najua.
Okay.
Kwa hiyo hela zote tumewekeza ZANPF, kwa hiyo mpaka mtoto wake anafikisha miaka 18. Rejesho.
Atakuwa na pesa nyingi. Mpaka umepokea ile nyingine.
Rejesho, mzigo umeingia hapa.
B Levo, nimekusikia unasema kuhusiana na vijumbe, na vijumbe wengi ni watu maarufu, na mara kadhaa tumesikia wakiwa wanalalamikiwa kwamba pesa kwa
Tumewakataza Watanzania wasiweke hela kwa vijumbe. Waweke ZANPF kwa sababu hao watu maarufu wanaosema mwisho wa siku watu wanalia hela zao zimeondoka. Kwa ZANPF kupitia mfuko wao wa Timiza Plus Fund ya ETF ni mfuko ambao utawapa watu magawio mara 4. Kila baada ya miezi mitatu unaenda kuchukua faida. Mtaji wako unaweza kuamua kuuacha huko huko. Sijui kama unanielewa.
Nakuelewa.
Lakini hao watu wengine wakichukua hela wanaenda kufungua maduka, wanafanya nini? Wengine tunaona anaposti manyumba, anaposti manini, huku wenzake anawaacha hawana kitu. Sijui kama tunaelewana vizuri.
Nakuelewa vizuri.
Yes, kwa hiyo kwa upande wangu mimi na kuhakikishia 100% kama wakijiunga na hii mifuko itawasaidia kutoingia kwenye hizo lawama ambazo hazina msingi wowote.
Moja kati ya project kubwa sana ambayo ulitutizi nayo ni nyumba yako. Jumba kali kweli kweli, lift na nini.
Yeah.
Lakini baadaye ikawa kimya baada ya kuingia kwenye
Yes, nyumba yangu mimi ni kubwa, ni nyumba ya hela nyingi, ni nyumba ina vitu vingi, ina lifti na kila kitu. Kwa hiyo sio nyumba ya kukurupuka.
Ulisema ina benki mpaka ndani.
Ule ni mradi, kuna sehemu ya ATM na ule ni mradi. Hizi zingine vyumba vitatu na sebule hivi ninazo nyingi ambazo nimeshanunua, nimeziacha tu nipakisha wapangaji. Za vyumba vitatu na sebule hizi ambazo wanapost post watu wengine. Maka ile ni vyumba vitatu na sebule.
Okay.
Sasa hivi ni zile ambazo wanapost post ya vijana. Sisi tunatengeneza mradi. Wewe unajua ile nyumba yangu ina vyumba 12.
Okay.
Sijui kama unanielewa.
Nakuelewa.
Ina sehemu ya helicopter, ina sehemu ya
Sehemu ya kutua helicopter. Mashallah.
umeelewa, ina swimming pool juu na chini. Ina sehemu ya ATM. Watoto wakitaka kwenda shule unawapa kadi zao, wanaenda wanatoa hela, wanaenda ondoka nje, wanaenda nje. Kama unanielewa vizuri. Na mpaka upewe ATM, benki lazima ikufanyie assessment, igundue kwamba kwenye akaunti yao una more than 1 point something B. Ndio wanakupa sasa kwamba kwa hela zako hizi tunaweza kukufungia ATM yako binafsi.
Ukajihudumie mwenyewe nyumbani.
Ukajihudumia wewe. Waulize matajiri wote hao, matajiri wa kina GSM nani nani, Bakhresa nani nani. Wana ATM wanaweza kujihudumia. Hata ndege, huduma za ndege wanakufuata, sijui Emirates nani, wanakufuata kwako kukufungia mizigo, wanapeleka wenyewe. So ukiona tu tajiri anatembea na mabegi ujue huyo pale yuko hoi.
Oh, wa zamani.